Wafanyabiashara wa machinjio ya Vingunguti wamefanya mkutano na mkuu wa wilaya ya Ilala Mhandisi Ng'wilabuzu Ludigija kujadili changamoto mbalimbali zinazojitokeza katika utekelezaji wa biashara zao. Mwandishi wetu anaripoti zaidi.
Katika kikao hicho, mmoja wa wafanyabiashara aliyewakilisha wafanyabiashara wenzake wa machinjio ya Vingunguti, Shaabani Mabomba, alipata fursa ya kuelezea baadhi ya changamoto wanazozikabili katika kufanya biashara hiyo.
Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli alikuja kutusimamishia ushuru kwamba tusichangie mpaka tutakapokuwa tumekabidhiwa machinjio ya kisasa ikiwa imekamilika, pamoja na soko la nyama. Mpaka vitakapokuwa vimekamilika, sisi ndio tutoke katika eneo ambalo tupo na tulipe ushuru. Lakini tumeshangaa hapa kama mara tatu au mara nne tumekutana na hili zoezi la kuja kukimbizwa kimbizwa, kuambiwa tunatakiwa tulipe ushuru na wakati ile machinjio haijakamilika, tunatakiwa tuondoke wakati hatujakabidhiwa soko la biashara wala machinjio tulioahidiwa. Sasa hapa tunapata shida kidogo, mkuu wa wilaya. Tumeshukuru kuja kwako leo ili uweze kutufafanulia.
Akijibu malalamiko ya wafanyabiashara hao, mkuu wa wilaya Ilala Ng'wilabuzu Ludigija amesema alipopata malalamiko hayo alichukua hatua za haraka kukutana na viongozi na kuelekezana mambo ya kuzingatia.
Mara ya mwisho nilipokuja niliongea na viongozi hao, na leo nitasisitiza, na kwa sababu leo nimepata fursa ya kukutana na nyie mkiwa wengi, nafikiri message hii inaweza ikaenda kwa wengi zaidi, kwamba mimi kama mkuu wa wilaya nisingependa nikaona shughuli za uchinjaji Vingunguti zinasitishwa, zinasimama hata kwa siku moja, nisingependa. Sababu machinjio hii kwanza ni ya serikali, lakini nje ya kwamba ni ya serikali, machinjio ambayo inajulikana sio tu ndani ya Dar es Salaam, lakini hata nje ya mipaka ya Dar es Salaam, si ndio?
Ndio.
Hasa wilaya zinazotuzunguka.
Aidha amesema katika kufanya machinjio hayo yawe ya kisasa, lazima baadhi ya vitu vifanyike kupitia wafanyabiashara hao. Hivyo viongozi wanatakiwa wakae pamoja kujadili namna ya kufanya bila kuumizana.
Na changamoto hizi huwa zinatatuliwa kadri mnavyoenda. Sisi ni binadamu na sisi tunapatikana muda wote. Kwa hiyo hakuna sababu ifike mahala mpaka tuwe na taharuki, tufike mahala mpaka tuwe sasa na vita, mahala ambapo watu mnaweza mkakutana, mkaongea, mkashauriana, mkaelewana, inapendeza sana.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa jiji amesema uwepo wa machinjio hayo licha ya kutatua changamoto ya maisha ya mtu mmoja mmoja, pia inasaidia kuchangia kukua kwa miundombinu.
Ukifungiwa pale, kwa watu ambao hawajui, mimi nimesoma economics. Ukifunga ile machinjio pale, ina maana mtu ambaye anauza biashara nyingine pale hauzi. Kuna mtu anauza chai pale hauzi, kuna mtu anauza wembe pale hauzi, kuna mtu anauza pale bamia hauzi. Mmenielewa? Kwa hiyo unapofunga ile biashara, kuna mtu analeta ng'ombe, kuna dereva ambaye analipwa kwa ajili ya kuleta ng'ombe. Kuna ile gari ambalo linaleta ng'ombe hapo na lenyewe linalipwa, linanunua mafuta.
Maazimio ya kikao hicho ifikapo Januari mwakani, wafanyabiashara hao wa nyama katika machinjio ya Vingunguti wote wanatakiwa kuhamia machinjio mapya ili wafanye biashara yao katika hali ya usafi bila bugdha yoyote. Michael Ali, Tumaini Habari.